Ahmada Waivoni Suza aliyefunga bao aliyowapeleka fainali Kenya ni foul ile pale, free kick hiyo. Huyu ndo aliyefunga bao ambalo aliwapeleka Kenya hatua ya fainali wakishinda bao moja dhidi ya Intamba Murugamba. Alikuwa anaondoka Abdulaziz Makame, kwa wanamuita Bui, akamweka chini, ila ameibeba kwa ajili ya timu kwa sababu Waivoni Suza wa kulia wa Harambee Stars yuko pale. Ochieng weka ndani kule, Ochieng Ovela anaruka somersault, shoti kali sana, anapagawa yeye mwenyewe. Bao ni moja kwa Harambee Stars. Free kick maridadi sana, what a free kick, what a goal! Mombasa raha sana, hii ndio inasababisha foul. Free kick imechongwa maridadi mno. Oh my goodness.
Baraka, ulitaja kwamba wewe ni sauti ya radi na radi ndio hiyo unaiona katika uwanja huu. Kufanyika nini? Ukiangalia Ovella, tumezungumzia mashindano kwamba tumeona magoli matamu, magoli ya
Isa Haidar kwambia nendeni huko huko. Mwinyi anawaacha, ingiza ndani kule, weka ndani kule. Hey, hey. Moja moja. Moja moja. Moja moja. Moja moja. Hamisi Musa Makame. Hamisi Musa Makame anawarejesha Zanzibar, kika zikiwa zimeyoma. 1-1. Fainali inabadilika. Kenya 1, Zanzibar 1. Mashabiki wachache, Mwinyi Haji Ngwali aliingia ndani kule akaweka ndani super sub Hamisi Musa Makame, cheza maridadi sana, maridadi sana ile. Harambee Stars wamebaki wamedua. Alhamdulillah, alhamdulillah.
alichopanga Mwenyezi Mungu ndicho huwa. Dakika si chache zimepita mwenzangu,
Abdulrahman Mohamed, goalkeeper wa Zanzibar, anafanya makosa sasa, nafasi ya kwa Harambee Stars, weka ndani, yes! Makosa ya goalkeeper Mohamed Abdulrahman yanaigharimu Zanzibar Heroes. Extra time, Kenya 2. Wanalaumiana wenyewe. Abdulrahman Mohamed anabeba msalaba.
lile goli litamtesa kisaikolojia, na Masudi pia ameonyeshwa kadi ya manjano kama alivyoonyeshwa Ovella kwa kufunga, lakini angalia goli lake lile la kulia na akaficha upande wa kulia. Bao tamu, bao zuri, bao ambalo kwamba naweza nikahisi hili wameng'atwa wa Zanzibar, sijui watarudi vipi mchezoni, lakini kisaikolojia atatatizika sana huyu mlinda mlango Mohamed Abdulrahman kwa kuwapa Wakenya zawadi, na kama alivyofanya Ovella na ushangilizi wake ndivyo anavyofanya Masudi na anaramba kadi ya manjano.
Bao la pili, Choka Masudi Juma chawa hivi kutokana na bao lile ambalo wamefungwa, lakini lolote linaweza katokea. Selembe anaweka pembeni huku, inaingizwa ndani kule, weka ndani kule, 2-2, 2-2. Hawezi kuamini kilichotokea. Yule yule, the same man on the goal. Oh my God, Zanzibar Heroes wanachomoa bao. Yule yule super sub Hamisi Musa Makame. Makame, hii ni fainali ya CECAFA. Haya ni maajabu, ni maajabu makubwa yanaonekana katika uwanja huu wa Kenyatta. Wachache Zanzibar wako hapa. Matasi Patrick anashangaa nini kimetokea. Hii ni football, hii ni soka. Angalia mlinzi alifanya makosa maridadi sana kwa kipa kapotea Patrick Matasi. 2-2, 2-2. Kenya wapo, Zanzibar wamerejea, magoli yote mawili yakitoka nyuma. This is Zanzibar.
Niliona mchezo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.